Hivi karibuni kumekuwa na minong'ono kuhusiana na Mwenge wa Uhuru ambao umekuwa ni changamoto kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku wengi wakiwa wanasema kwamba haufai kuweza kuenziwa kwa sehemu yoyote ile. Na baadhi ya maneno ya watu ambao wamekuwa wakizungumza ni pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema, ambaye yeye amekuwa kama ni kikwazo kikubwa zaidi kuhusiana na mwenge ambao umekuwa ukienea maeneo mbalimbali, na huku akisema kwamba utamkuta waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anahusifia mwenge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusema kwamba huu ni mwenge wa uhuru unamulika sehemu yoyote ile ambayo unatamani kuweza kumulika. Lakini kuna watu pia wakasema kwamba watu wamekuwa wakikimbiza kibatari, kwani wao wanashindwa kuelewa namna ambavyo serikali inahitaji na wanaamua kuweza kukimbiza kibatari. Sasa kupitia kwenye mtandao wa X almaarufu kama Twitter, Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, yeye ameandika hivi na nukuu hapa kile ambacho amekiandika, lakini pia kuna barua ambayo wamepewa kama muariko. Sasa amesema ni marufuku kwa mwanachama au kiongozi wa Chadema kuhudhuria ibada yoyote ya sanamu, na hapa akaposti moja kati ya barua ambazo zimekuwa ni mwaliko wa kushiriki kikao cha maandalizi ya mapokezi ya Mwenge tarehe 28 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Nikisoma hii barua ambayo ilikuwa imeandikwa hapa na kupostiwa na Godbless Lema, amesema kwamba tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Mwenyekiti wa kamati ya Mwenge wilaya ya Siha kwa kutambua kama mdau wa maendeleo na kiongozi wa chama rafiki anakualika kuhudhuria kikao hicho kitakachofanyika tarehe 28 ya mwezi wa 3 2024 muda wa saa 4 asubuhi katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Siha. Tafadhali fika bila kukosa, karibu sana. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo yalikuwa yameandikwa kupitia barua hii ambayo imetolewa na Jeni Chalamila ambaye ni katibu tawala wilaya ya Siha, na yeye bwana Godbless Lema akasema ni marufuku kuweza kuwa hudhuria ibada yoyote ya sanamu, akimaanisha kama mwenge. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Godbless Lema pamoja na mwenge. Mtu wa kwanza akasema licha ya ibada ya sanamu, lakini mwenge ni moja ya hasara ambazo CCM inaliingizia taifa. Ni matumizi mabaya ya kodi za wananchi. Ikifika mahali walau uchawi ukaweza kutumika kuweza kutoa huu mwenge ambao umekuwa ni changamoto zaidi kwa Watanzania. Lakini mwingine anasema hili lilishakuwa pendekezo mojawapo la kupunguza matumizi ya serikali, lakini hawataki kuelewa impact zake katika jamii nyingi ni hasi kuliko chanya. Mwingine akasema we jamaa, kumbe mweupe hivi, kazi kubwa inayofanywa na mwenge unaita ibada ya sanamu. Lakini kuna mwingine anasema mbona kichwa cha habari hakifanani na habari yenyewe? Sanamu ni kinyago chenye sura ya kiumbe kama cha binadamu au mnyama. Wakati huo mwenge haufanani na sanamu. Next time weka kichwa cha habari sahihi mkuu please. Lakini mwingine akasema kwamba mwenge ndio ilikuwa ngao ya shetani na Tanganyika ili ipate uhuru. Lakini mwingine akasema kwamba ni kweli hii ni madhabahu ya kuzimu kabisa, na kiashirio ni kwamba ulalapo mwenge ni ndom zinapelekwa, lazima uzinzi mkubwa kupitia maelezo. Lakini mwingine akasema kwa hiyo mkishika madaraka mwenge ndio mtapoteza kabisa, yaani hata kwenye ile nembo ya taifa neno lililotolewa ni kuepusha ibada ya sanamu. Lakini mwingine sasa anashangaa viongozi wa kiroho wameshushwa kuzima nguvu ya tambiko linaloangaza kwenye kitochi, kwani tutegemee uchawi kutumulika nchi yetu. Lakini kuna wengine pia waliendelea kuandika ujumbe wao kuhusiana na hichi ambacho kimeendelea kupitia Godbless Lema. Nikipitia watatu wa mwisho, anasema kila siku zinavyozidi kwenda ile hekima uliyokuwa nayo inapotea kabisa. How would kill shughuli za serikali hata kama haukubaliani nazo. Ibada ya sanamu, mfano chama chako kina bendera na mpeperushwaji kila kona, je, nayo ni ibada ya sanamu? Kwa sababu mwenge ni alama ya Umoja wa Mataifa. Lakini mwingine anasema kila chama cha mazombi wanaongozwa na mazombi, hivi hata kama ni marufuku kiongozi yeyote katika chama hata mdogo anaweza kuagizwa anavyosikia kupitia mitandao na mazombi ya kati Hayo ni maneno ya watu ambao walikuwa wameandika pia. Mwingine anasema kwanza unatoa kauli kali mno. Waili barua ishapita muda wake wa kushughulikia, walishahudhuria kitambo sana. Kwa nini unazungumza siku hii ya leo? Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa kuhusiana na hichi ambacho wamekiandika. God bless Lema. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.